Okay, what's up ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. Mimi naitwa Talent, natokea pande za Tanzania. And by the way, leo niko hapa kwa ajili ya kuelekeza namna gani ya kutajua tempo ya beat au tempo ya wimbo wowote in a simple way kabisa. Bila kupoteza time, na kukumbusha wale ambao mnahitaji laptop ambazo ziko na full plugins mpya kabisa, ambazo ziko tayari, ziko installation ya kila kitu, wewe unachukua na kwenda kutumia tu, zipo. Wale wanaohitaji external zenye full plugins zipo. Wale ambao wanahitaji kufanyiwa installation ya studio full setup, pia naweza nikafika ofisini kwako na nikufanyia hiyo huduma. Wale ambao wanahitaji mafundisho ya mixing and mastering online pia yanaendelea. So twende kwenye pointi za msingi. Unapotaka kujua hapo ya tempo ya beat yoyote ama wimbo wowote, basi cha msingi download Visual DJ. Utafungua Visual DJ yako, na kama hauna access ya kupata Visual DJ, basi Talent atakupatia Visual DJ bila tatizo lolote kabisa. Okay, so Visual DJ yako kishafunguka kama hivi, yani ni simple tu, hakuna kitu kingine chochote unachoweza kukifanya hapa. Ni utafungua hapa, utatafuta hiyo audio yako utaiweka. Ukishaweka umemaliza. Umeona hapa tempo imeonyesha ngapi? 85. Kwa hiyo hii ndio tempo ya hii wimbo. Kwa hiyo unaweza kutumia wimbo wote ama beat yoyote ambayo labda maybe unataka kusample na nini, unataka kujua ile tempo yake, just wewe download tu Visual DJ. Ukishafungua Visual DJ unachukua tu ile wimbo unatupia hapa. Ukishatupia kimaliza kuonyesha hapa tempo 104. Basi. Kwa hiyo baada ya hapo, kama ni beat yako unataka kurekodia katika Cubase, katika kila kitu, unakuja hapa chini unaandika tempo 104. Umeona unapozungusha hapa, ina maana hichi chumba kinajisogeza, maana yake inampa access producer anapokuja kufanya mixing, anakuwa anafanya mixing katika tempo sahihi ya beat hiyo ama wimbo huo. Kwa wale ambao mnatumia Cubase namba 5, utakuja hapa, ona kwenye sehemu ya tempo hii, utaklik hapa papo. Ukishakuwa hapa, basi utakuja hapa utanyonga mpaka kwenye ile tempo ya beat ambayo umeiona. Kwa kama tempo ni 85 hii hapa, basi utaweka hapa 85. Umeona mshahara unasogeza. Kama tempo ni 100, basi weka 100. Kwa hiyo hata kama ukija kutia ma reverb na madelay na kila kitu inakaa vizuri, tofauti na kwamba ukirekodi ikiwa tempo iko fixed kama hivyo, baadaye kwenye mixing zinakuwa zinasumbua sana. Hata wewe ambaye unatoa project katika FL Studio unaweka kuhakikisha kwamba umeseti katika mtindo wa tempo, kwa sababu inasababisha zile delay pia zinakuwa zinaangua katika key vizuri. Kwa hiyo ndio ambalo nitaka niwaelekeze ndugu zangu. So kwa wale ambao wanahitaji vifaa vya studio kama monitor, speaker zipo, stand, mic, headphone zipo za kutosha. Pia kama unahitaji vifaa used pia vipo ambavyo ni bei poa kabisa, lakini viko clean in a good condition pia vipo. Mimi napatikana Tanzania hapa Kimara Suka, ama unaweza kunipigia kupitia namba zangu ambazo ziko hapa chini ya TV yako. Yes, ukanipata direct, ukaja kuonana na mimi tukazungumza mawili matatu katika kupeana idea na masuala mazima ya production. Kama upo mkoani na unahitaji huduma ya Talent, pia inaweza ikakufikia bila tatizo yoyote. Zile taa za kukaa studio ambazo zinasaidia kukupa wewe quality nzuri ya mixing na mastering yako bado zipo. Bei yake ni 30,000 tu, unapata zote mbili. So mimi sina zaidi bana, ndio hichi kidogo nitaka tupeane siku ya leo. Tukutane tena katika video inayofuata. Bye bye.